Jinsi neno limetuambia, zishike sabato zangu kwa 30, zishike sabato zangu, mpaheshimu patakatifu pangu. Sasa hizi sabato, wenzetu wanasema sabato ni siku ya sita, ndiyo tunakubali. Tukubali basi, kwanza tukubaliane hivyo. Lakini sasa hili nalo ni neno la Mungu. Linasema kwamba zishikeni sabato zangu. Sasa sabato ni siku ya posho, ni siku ya Mungu, ni siku ya tatu, ni siku ya kwanza, ni sabato zangu, zishikeni sabato zangu. Hizi sabato zimekuwa sasa ni nyingi au ni ndogo hapa? Bwana sasa tusaidie sana. Zishikeni sabato zangu, ni moja hiyo au ni nyingi? Ni kwa wingi wala ni kwa umoja? Bwana tusaidie ili kwamba tutafsiri neno la Mungu kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu, naye atatusaidia. Tutajua ni wapi tunaelekea, tutajua je tuko right wala hatuko right, tumepotoka au hatujapotoka. Sabato zangu, hiki ni Kiswahili wazi. Tuzishike, zishikeni sabato zangu. Sasa sabato zinakuja ni masiku yote wala? Bwana tusaidie sana, ili kwamba tuenende kwa roho, tusienende kwa mwili, tunaweza kupotea. Sabato zake, zishikeni sabato zangu. Ikumbuke siku ya sabato uitakase. Sabato zangu tuzishike, tuzishike sabato za Mungu. Hapo sasa unasikia sasa tafsiria za watu. Acha Roho Mtakatifu atuongoze wana wa Mungu, ndipo tutaijua kweli, na kweli itatufungua, itatuondoa kwenye vifungo vya mafunzo ya watu. Bwana tusaidie sana. Hizi sabato ni moja wala ni nyingi? Zishikeni sabato zangu, mpaheshimu patakatifu pangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuzishike sabato, tupaheshimu patakatifu pa Mungu. Sasa na wewe una utafsiri kwa akili zako ulizozifunzwa, utajua sasa namna na wewe unaweza kutafsiri hapa. Maana nalo ni neno la Mungu, halijikorogi. Halijikorogi, liko sahihi. Ni sisi watu tu ndio tunajikoroga kwa ajili ya interpretation za kutoka kwenye aina ya kimwili au kwa tamaa za mwili. Mupaheshimu patakatifu. Kumbe kuna sabato na patakatifu pa Mungu. Bwana tusaidie sana. Kuna sabato na kuna mahali patakatifu. Unaitakasa ile siku. Sasa hizi zingine siku za sabato za Mungu unaziachia sasa nani? Bwana tusaidie sana. Sasa mpaheshimu patakatifu pangu, mimi ndimi Bwana. Bwana ndiye anasema tuzishike sabato zake zote, kama sio moja. Sasa hapo najua ni nyingi. Sasa kama umeshika moja ukaacha zingine zote hizi nyingi, hizi sabato nyingi za Mungu, sasa unaenda wapi? Acha Roho Mtakatifu atufunze. Bwana Yesu atusaidie sana. Theolojia inatudanganya. Theolojia haiwezi kutuongoza vilivyo bila Roho wa Mungu kutuongoza. Ndiyo kazi yenyewe Roho alijia kutufundisha. Ni mwalimu, ni kiongozi, anatufundisha, anatuelewesha, anazivumbua fumbua siri za moyo wa Mungu, anazitafsiri fumbo za Mungu. Yeye ndiye. Maana Mungu anaweza kusema hivi, tuna interprete kimwili. Roho Mtakatifu tukimwambia hatuelewi hapa Baba, tusaidie, anatuelewesha. Maana yeye ndiye, hiyo nayo ndiyo kazi aliachiwa hapa ulimwenguni, ili kwamba atupambanulie fumbo za Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapo unakwenda kuelewa sasa, na kama utabisha basi sina wakati wa kupambana na mtu, maana na Yesu naye aliwaambia, akawaambia washika madini, akawaambia hii siku ya Sabato ni mimi Bwana wa Sabato, acheni niwafundishe. Sabato sio kwa mwili kuchora tattoo, I love my mom, I love Jesus, unachora. Sio hivyo kimwili, sio siku njoo hii inakuja basi tunajitaka, hapana, kiroho. Bwana atutie nguvu na Bwana atusaidie. Hayo yametosha, maana Yesu naye hakuwamaliza wote eti awakonvekre awakubalishe. Aliwaacha hivyo hivyo, akaenda zake kwa walio kuwa wa kiroho wa samaki, akawaokoa, akawaambia njoo nifuate. Na huku neno la Mungu linasema atakaye nikaribisha, atakayemkaribisha mtoto mdogo amemkaribisha nani? Mungu. Atakayemkaribisha Mungu, atakayemkaribisha huyu mtoto mdogo na kumwamini, amemkaribisha Baba. Atakayemkaribisha Baba Mungu amenikaribisha mimi. Kwa sababu gani? Yesu ndiye alikuwa mdogo katika wale ambao walikuwa naye, walikuwa nao wa mitume wake. Wakina Petro walikuwa ni wababa wazee kumzidi kwa umri wa miaka ya kimwili, walikuwa wazee, walikuwa wakubwa kwa umri, lakini wakakubali kuongozwa na Yesu ingawa alikuwa mdogo kwao. Hayo yote yanatokana na Roho wa Mungu. Aliyeitwa na Baba hawezi kuibisha mpaka jioni, lakini aliyeitwa na Baba husikia Roho, husikia sauti ya Mungu na kuamini na kuokoka. Sio kuaminishwa tu vitu ambavyo unaviamini kimwili kimwili tu, hapana.
Yesu akawaambia Mafarisayo na Wasadukayo na washika madini, wakasema sabato tumemezeshwa hivyo hivyo. Lakini Yesu akataka kuwaambia, akawaonyesha, wakakataa. Basi hakuwazingatia mpaka wapigane wabishane, hapana. Akawaacha, akaenda kuwaita wengine mitaani, wengine kwenye wavuvi wa watu, wale washika madini akawaachia mambo yao, akaendelea na walio mruhusu kama wataenda naye. Bwana Yesu atusaidie sana. Tumruhusu Yesu atuongoze. Neno la Mungu limesema ya kwamba katika msichanje chale yoyote milini mwenu. Alafu hayo yanafuatana na ile ambayo tulikuwa tukiongea kwamba ni ya kunyolesha mitindo isiyo katika mapenzi ya Mungu. Msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwatafute, ili kutiwa unajisi na wao. Ndimi Bwana, mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Ati msiende kwa waaguzi. Biblia inasema kwamba msimruhusu majisia yoyote kuingia nyumbani mwenu. Msiende kwa waaguzi. Kama vile neno la Mungu linasema, yule mtu alikuwa na pepo la uaguzi. Alipoona Paulo akihubiri neno la Mungu, akimtukuza Mungu na kumtaja na kumhubiri, ule mtu alipita anasema nini? Mwanamke yule alisema, hakika nyinyi ni watumishi wa Bwana, hakika nyinyi Paulo na Sila ni watumishi wa Bwana, ni watumishi wa Mungu aliye hai, lakini ana pepo ya uaguzi. Sasa nani, kwa tafsiri ya akili ya binadamu, nani angejua kwamba huyu mwanamke ameongozwa na pepo la uaguzi ya kishirikina? Ndiye imemfunulia kwamba hawa watu wako wanamubashiri Mungu mtakatifu, wako mapenzi ya Mungu mtakatifu, wako watumishi wa Mungu mtakatifu. Nani wangejua kwamba naye anafunuliwa na Roho wa Mungu, naye anafunuliwa na akili za kimungu. Kumbe ni pepo la uaguzi ndilo lilimuwezesha kutambua kwamba hawa watu Paulo na Sila, hawa watumishi wa Mungu wanaongozwa, wanamtabiri, wanamtafsiria, wanamsema Mungu, wanamtaja Mungu wa haki na kweli, wanamtumikia Mungu wa haki na kweli, lakini kafunuliwa na pepo la uaguzi. Ndio maana wakati aliendelea na kuzidi kuwatapa, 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 sasa utajua ni kutapwa kwa pepo, utajua nimefurahiwa hapa. Ndio maana usikubali kutapwa tapwa, hapana. Ndio maana kwa lile neno tulilosoma, usijidai, usijisifu wewe. Watu wakusifu. Kumbe kuna watu wanaweza kusifu lakini wana nguvu za giza. Hawa ni wakukemewa, ni wakukemea, kama vile Paulo naye aliposikia mwanamke anazidi kumutapa, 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 kumsema kwa too much, akasema no. Alipofunuliwa na Roho wa Mungu akatambua kwamba huyu ana mission ya shetani ili kwamba wajitukuze, wajikuze. Bwana Yesu atusaidie sana. Akajulishwa na Mungu kwamba huyu anayewatapa sio kwamba anafurahia maneno ya Mungu, lakini yuko na misio mingine mingine ya kuleta kwamba wajisifie ili wamkosee Mungu, maana Mungu hataki wa kujikuza. Alafu anawatapa, Mungu akawaonyesha, Roho wa Mungu akawafunulia, hapana, huyu hatumii nguvu zangu. Kwa sababu gani Roho wa Mungu aliwafunulia? Walikuwa sambamba na mapenzi ya Mungu. Wangelikuwa wako kinyume na Mungu, wangeshinda wanacheza hapo kwamba huyu kabisa mwenye anawatapa ameonyeshwa kabisa mambo yenyewe yako kweli kwamba wao ni watumishi. Ndio maana usipende sifa za ulimwengu, mwana wa Mungu. Ati Paulo alipoangalia yule mtu namna amemtapa, amewatapa, amewatapa, kumbe akajua kwamba sio nguvu za Mungu, ni mission ya kishetani ya kigiza iliyo ndani yake ndio inamtumia. Neno la Mungu linasema wazi, akamkemea yule pepo wa uaguzi ambao ulikuwa ndani ya yule mwanamke, akamkemea. Bwana Yesu tusaidie sana. Je, alikuwa anasema kwamba ninyi sio watumishi wa Mungu? Alikuwa anasema kwamba ninyi ni watumishi wa Mungu. Anapiga panda nyuma yao. Yuko nani anapiga panda nyuma yao, anasema. Lakini akamgeukia akamkemea. Sasa na wewe ukienda kwa ulimwengu hivi, ukiendaenda tu ipo ipo, unaweza kujua mtu anakutapa kwamba iko sahihi, kumbe iko anakupulizia mapepo ya mashetani. Yuko anakupulizia pepo la kiburi na kujitukuza, akuonyesha kwamba wewe ndiwe unafanya hivyo, kwamba wewe ndiwe uko special kuzidi wengine. Na Mungu hataki wa kujiinua, Mungu anataka tumpatie sifa. Bwana Yesu atusaidie sana. Paulo alimkemea, Petro akamkemea, akakemea huyu mwanamke Paulo, ati kwamba wakati alipomkemea ule pepo akamuangusha yule mwanamke chini. Yule mtu alipoanguka chini, eti pepo likaanza kumviringisha viringisha namna nyoka anavyojiviringisha. Alafu pepo lilipomtoka, watu wa mjini walisemaje? Waliinua shari, waliinua vita, Waliinua marumbano. Kwa sababu gani? Mnakuja kututolea huyu mtu watu alikuwa anatusaidia kwa mahitaji fulani fulani. Lakini sasa unapita unaona hapo kuna wakati unaweza kujua uko unasaidiwa, lakini uko unasaidiwa na nguvu za giza. Sasa utasema nguvu za giza zinasaidiaje? Wakati Mungu anamtuma Musa, nenda ukawalete watu wangu katika nchi ya Misri. Unajua Farao alikuwa anaamini kwamba naye miungu yake ndiye Mungu. Namna unavyoamini kwamba hicho ambacho umekishikilia ndiye cha kweli, kumbe anajidanganya. Wakati Farao alimwambia leta ishara, fanya ishara nione kama Mungu alikutuma. Neno la Mungu liko wazi linasema. Akasemaje? Akaleta fimbo, fimbo ikawekwa pale chini. Alipoweka fimbo pale chini, nini lilitokea? Nyoka. Akasema hiki ni kitu simple na mimi ninaweza kuyafanya. Mashindanisho sasa yakaja. Akawaita waaguzi wake na waganga wake, walikuja pale, walifanyaje? Nao walileta fimbo na fimbo zao zikageuka nyoka. Bwana tusaidie sana, ili kwamba tusitembee kwa ulimwengu bila muongozo wa Roho Mtakatifu. Unaweza kuenenda vibaya ukapotea ukiwaza kwamba uko sahihi na kumbe umepotea. Waliposhika zile nyoka, waliposhika zile fimbo wakaweka chini. Je, nyoka fimbo hazikugeuka nyoka nazo? Usiwazie kwamba hawa ambao wanakuja kuwashawishi wana wa Mungu wanakuja hivi hivi. Wanakuja na nguvu zingine za kishetani. Sasa zinataka kufanana kwa sababu fimbo ya Mungu ya mtumishi wa Mungu iligeuka nyoka. Fimbo za waaguzi wachawi ziligeuka nazo nyoka. Sasa si zote ni nyoka. Lakini ambacho kitakuonyesha utofauti, ingawa wanaigiza, wanafanya mambo yanataka kufanana na ukweli ili wawakubalishe na kuwaaminisha watu. Lakini kuna wakati unasikia hapa siko sahihi. Ukifuata Roho wa Mungu akikwambia hapa hauko sahihi, ukimfuata anakuokoa, anakuonyesha njia iliyo sahihi. Usipomfuata anakuacha. Bwana Yesu atusaidie sana. Kilichoonyesha utofauti sasa wa zile fimbo, fimbo ya Musa ikameza fimbo ya wale waganga wa Farao. Bwana Yesu atukuzwe sana. Hili jambo ambalo Paulo na Sila walifanya kwa huyu mtu mwaguzi mwenye kuwa na pepo la uaguzi liliwafanya kuingizwa gerezani. Maana watu wa mjini walisema hawataitika huyo mama alikuwa anawasaidia kwa kuaguza kwake. Mwenzake kapona, ameponywa, lakini wengine wenye kukusudia kuendea mitishamba na waganga wakaghadhibika, wakaenda kushtaki kwamba huyu au hawa wameleta vurugu kwenye mji wetu, wametuondolea msaada wao. Bwana Yesu atusaidie sana. Unachokiona kwamba ni msaada ndicho kinaweza kukuangamiza. Usipoongozwa na Roho Mtakatifu, kile ambacho utashikilia kwamba ni kiko cha kweli, kiko sahihi, hicho hicho kitaweza kukuangamiza. Lakini ukiongozwa na Roho wa Mungu vilivyo wa kweli, kwa ukweli, Roho wa Mungu Mtakatifu, sio roho mtakavitu, maana duniani kuna roho nyingi zidanganyazo, ndivyo Biblia inasema. Lakini ukiongozwa na Roho Mtakatifu unashikilia kitu kilicho sahihi, na Mungu atakuhakikisha kwamba uko mapenzi yangu. Na wakati wa parapanda utamlaki Bwana hewani. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno linatuambia ya kwamba tusiwaendee wenye pepo wala wachawi, ili tusije asije akatunajisi. Kumbe wachawi na waaguzi wanaweza kutunajisi. Hivi ndivyo Bwana anavyosema kwamba huo ni uaguzi wao, ni uchawi wanaotumia kwa kuwanajisi watu, maana wao wenyewe walishanajisika, wao wenyewe ni wanajisi. Sasa wanatafuta wengine ambao watakwenda kuwanajisi. Kumbe tusiwaendee ili wasituambukize na kutupachika unajisi wao. Kuna mtu anaweza kukunyoshea mikono, kumbe ana pepo la ukahaba, ana pepo la uzinzi, ana pepo la uwizi, la uchawi. Unakutana na anza kuwashiwa na mwili kimaajabu. Unasema hii tabia imetoka wapi Mungu wangu? Kumbe yule alikupachika vimapepo. Unakutana na kuwa mshirikina. Usipogusa ushirikina unasikia ni kama unatetemeka. Haujaiba, haujasikia amani. Haujatetana, haujasikia amani. Haujasema uongo, haujasikia amani. Yaani haujachawika, haujasikia amani. Haujasengenya, haujasikia amani. Haujanena uongo, haujasikia amani. Haujapigana, haujasikia amani. Kumbe umepachikwa na pepo la upiganaji na uzururaji na utetanaji na uongo. Kuko watu kwa hii dunia asiposema uongo ni kinywa kinatetemeka, ni kama kinywa chake kinatetemeka. Kuko mtu kabla hajasema maneno ya uchonganishi anasikia roho yake ni kama inataka kupasuka. Wengine anawaona kiroho wana vinywa virefu. Ukijiuliza sasa, mtu mzima na kinywa kirefu cha namna hii, namna gani yeye kauta kinywa cha hivi? Kumbe ni mtetanaji, ni muongo wa ajabu, ni sutwa wa ajabu. Yaani ni cha kubibi mtandao mzima na ujaza habari za usutwa, habari manake za uongo, habari za uchafu. Ndio anasikia naye roho inapumzika, anasikia amani akifanya hivyo.
Kumbe ukaombewa na kunyoshewa mikono na watu hao wa giza wakakupachika hizo pepo. Bwana Yesu atusaidie sana, ili tusiruhusu watu ambao ni waaguzi kuwaingiza manyumbani kwetu wala kwa maisha yetu. Neno linasema Wakorintho wa kwanza 11:4-6 inasema hivi: kila mwanamume asalipo au anapohutubu naye amefunikwa kichwa, yuwaaibisha kichwa chake. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuwaaibisha kichwa chake. Kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. 6. Maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa, na afunikwe. Amina. Haya ambayo tunayazungumza yanakuja kutuambia namna neno la Mungu limetuambia kwa ajili ya hizi nywele ambao ni unyoaji. Ati huyu mwanamume inamubidi akatwe nywele. Huo mtindo ambao tumeusoma katika kitabu cha Walawi 19:27, 32. Sasa unakuja hapa kwenye Agano Jipya katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Inatuambia wazi kwamba kila mwanaume anaposali au kuhutubu naye amefunikwa kichwa chake, akihutubu, akihubiri, akisema maneno ya Mungu, yani asifunike kichwa chake, maana atakuwa kama vile ameaibisha kichwa chake yeye mwenyewe. Lakini kwa mwanamke ni vizuri mtu mwanamke akiomba au akihubiri, akihutubu, afunikwe kichwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kunyolewa kunaruhusiwa. Sasa staili ndizo zimekatazwa. Sasa staili fulani za kunyolewa. Ukiangalia hili neno limetuambia kwamba mwanamke yeye anaruhusiwa akisali wala kuhutubu afunikwe kichwa, awe amefunikwa kichwa. Alafu asipofunika kichwa ati anaaibisha nini? Kichwa chake. Unasikia namna maneno ya Mungu yanasema. Ukisoma neno la Mungu linasema mume ni kichwa cha mke. Sasa neno linasema hapa kwamba huyu mwanamke asipofunikwa kichwa anaaibisha sio kichwa cha mumeo, anaaibisha kichwa chake. Bwana Yesu atusaidie sana. Anaaibisha kichwa chake, sio kichwa cha mume, sio mume, sio kuaibisha mume, anaaibisha akisali wala kuhutubu asipokuwa amefunikwa kichwa. Amefanyaje? Yuaibisha kichwa chake. Huyu mwanaume anapohutubu wala kusali bila akiwa amefunika kichwa, sio ameaibisha kiwiliwili chake mwanamke, hapana, ameaibisha kichwa chake yeye mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno la Mungu ni nyundo, ukishikia hapa tu unaweza kuenda wrong. Neno la Mungu liko wazi, linapanuka, linagusa huku na huku, ndio maana linakata kuwili, ni upanga ukatao kuwili. Ukishikilia tu hii verse moja na naachia hapo, utaangusha wengi na wewe mwenyewe utapotoka, na unawaza ungali sambamba na neno la Mungu, kumbe ulishaenda kinyume. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ndiyo maana tunapaswa kumwambia Roho Mtakatifu atuongoze, atueleweshe, atuhekimishe. Ndio maana ukiangalia Sulemani aliona kuongoza watu, nitakuja kufanya vurugu, niangalie tu kama nimeamuka vibaya, kama nimeamuka na furaha za kupita, niambie watu hivi hivi, kumbe ni santima zangu tu, ni muongozo tu wa mwili wangu wa zile furaha, nisije nikapotosha watu wa Mungu. Akasema pamoja na utaalamu ambao ninao, pamoja na usomi wake, acha nimwambie Mungu ajuaye kutupatia fahamu.